Mwanaume ambaye ana tabia kuoaoa, na sio kuoaoa tu, bali na kuachaacha. Lugha ya nyumbani tunaita kaonja, kaonja onja. Ni baya zaidi mwanamke mwenye tabia ya kujihulu, kuolewa olewa. Hii ni mbaya zaidi kwa kweli. Tuanzie ile la mwanaume. Huyu mwanaume yuko na tabia mbaya. Mwanaume mwenye tabia kuoa yuko na tabia mbaya, sio mtu unaoa unaacha, unaoa unaacha. Sio tabia nzuri. Kinifuata vizuri, sikusema ni haramu. Kwa sababu naogopa nikisema ni haramu, pako maswahaba alifanya hivyo. Pako maswahaba alifanya hivyo, wananukuu Imam Ibn Jauzi kama Al-Mughira bin Shu'ba alikuwa nakah, alikuwa anapenda kuoa sana. Wakana yaftakhiru bidhalika wa yaqul, alikuwa anajifakharisha anasema sahibu alwahida in maridat marida wa in hadat hadat. Mwanaume ukiwa na mke mmoja akiumwa unaumwa na wewe, akiingia kwenye hedhi na wewe unaingia kwenye hedhi. Na mwanamke na mwanaume yuko na wanawake wawili pia hajafanya kitu, kwa sababu unajiweka baina ya makaa ya moto mawili, huyu anamtupia yule, yule anamtupia huyu, wakomeshi wao wanne. Hii sio mbaya, ni nasaha ya Mtume, lakini sasa cha alikuwa anafanya alikuwa anawaacha kwa pamoja na wao kwa pamoja. Na Hasan ibn Ali alikuwa anafanya hivyo, anaoa wanawake mpaka alifikia kwa wanawake watano. Ibn Kathir ameandika mpaka akatolewa khutba na baba yake Ali, msimuozi mtoto wangu, anaoa na aacha. Watu walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu wapate katika vijukuu wa Mtume watoto. Lakini hii tabia sio nzuri, kwa sababu Mtume alikataa, akasema kwenye hadithi sahihi, katika hadithi kwa Sahihi Bukhari, kisa cha Maiz Aisha kwa mahadisia, Mtume akasema walakini la utalliq, lakini msitoe talaka. Mtume akigamba sitoe talaka, akasema talaka ni haramu, akasema sitoe talaka. Ikaonekana kutotoa talaka ndio vizuri, na ndio ile msemo wa wazee wetu kwa sababu msemo huu mimi najua kuoa sijui kutoa talaka. Huu msemo wa wazee ulithini watoto na wajukuu tena kwa baba, sema mzuri, usiache shekhe. Hata Ali anakupa talaka, mwambie sitoi talaka, nenda huko tuone mtu anakupa talaka. Leo washakuwa watu wanatoa talaka hata mume ajui, haifai. Hata jikhulu bila mume ajui haifai shekhe. Hata kujikhulu, kutaka talaka lazima mume ajue. Hata kujikhulu, kuna watu wengi, wanawake wengi wanajikhulu eti nataka kujikhulu, sitaki kujikhulu, naangalia nakupenda na mahari yako wewe nakutupia macho, anakutupia mahari yako anajiendea kuolea, hiyo haifai shekhe. Kujikhulu ni mpaka mwanaume atoe ruhusa, ikishirikana mwenda kwa shekhe anafanya kazi yake. Kwa hiyo hiyo ni tabia mbaya. Ama kwa mwanaume ni tabia, kwa mwanamke ni tabia mbaya zaidi, bali inakurubia kuwa haramu. Mwanamke kujikhulu inakurubia kuwa haramu, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, almukhtaliat hunna almunafiqat, wanawake wenye kujikhulu hao ndio wanafiki. Usiwatafute wanafiki mbali. Ukiona mwanamke ana tabia kujikhulu munafiki. Sijasema uende kumuita mnafiki, sijasema hivyo. Tushasikia kwenye darasa wewe umeshajikhulu mara tatu, wewe mnafiki. Sijasema, leta ugomvi. Lakini ndio wewe faidika tu hivyo. Faidika hivyo. Mpaka mwanamke mmoja akanichekesha sana, akanipigia simu ananiambia, "Sheikh, nilikuwa naomba unitafutie unifanye bahth. Sahaba wa kike aliwahi kujikhulu mara 4." Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu mimi nishajikhulu mara 4. Nataka nitoke kwa sahaba ambaye nimemuigia, niko salafi, niko na salafu wangu. Allahu Akbar. Nikasema huyu ni hatari sana. Nitataka ampate salafi. Kwa sababu watu wanataka salafi, nataka ampate salafi kwa kujikhulu. Salafia. Salafia yake. Da, nikamwambia wallahi nifanya bahthi lakini mwenipata ni labda mume wake amekufa mara tatu. Lakini wa kujikhulu mara tatu, mara nne. Wa kwanza sawa ile wa tatu, wa pili, wa nne. Mwanamke mgomvi ni wewe kwa kweli. Yeye anataka ile kaida ya Waswahili eti kilio cha wengi ni harusi. Anataka wengi na maswahaba. Bye. Kwa kifupi, mwanamke mwenye kujikhulu kwa tabia haifai kabisa na inachukiza sana kuliko hata mwanaume. Mwanaume pia chanza kunasihi. Wewe ukimjua mwanaume yuko na tabia usimpe binti yako. Mwanaume unamjua au dada yako au hata sehemu unajua fulani ana tabia kuoa na acha, nenda kwa wanasihi wasimpi mtoto wao, inakubalika. Swali la mwisho,